Wacha nijikill bana, njaa nayo. Nikule kwanza nijibonye, halafu niende nikatafute hizo bling bling. An hungry man is an hungry man. Thank you. Dakika ngapi? Sawa. Nasikia njaa ile mbaya walai. Venye nasikia. Acha tuanze na bye. Sawa. Hi guys. Welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa, mabeta, mazuri, mafomu. Na leo mazee nasikia nikiwa happy mbaya. Niko in good moods jo. Anyway, nimekaa tu hivi kijani, mama fua ananifulia nguo. Na mimi like the good boss that I am, sipendi kukalisha mtu akifanya kazi. So nimemwacha tu afanye kazi yake bila supervision na nishamlipa. Mimi nataka kwenda Githurai 45 kutafuta jacket. Jacket zangu zenye nilikuwa nazo kalikali jo, niliombwa na makuzo wangu hoja. Na siwezi wanyima, juu God amenibless. So nataka niende ni shop kijako kimoja kikali ama mbili. Juu nateseka sana, haka nikajako ka light sana kama sasa nasikia baridi. Alafu nikitoka hapo nataka nipite hapo TRM kwa mall. Kuna duka ya mbling iko hapo. Mbling zangu zote za silver ziliibiwa. Na juu mimi ni mtoto wa Sagodi, nipite hapo hivyo niende nishike mbling moja, si ndio? Anyway, come with me. Let's go. Na si mnajua gari ndio hii hapa Mercedes. Na kama huja subscribe, sijui unangojea nini? What are you waiting for? Anyway, come with me. Let's go get some jackets and some bling bling. Nimejaribu kuangalia hapo Githurai 45 kama nitapata jacket bana, nimekosa, nikaamua nikuje Roysambu. Na sasa juu niko Roysa na nimekuwa nikitaka bling sana hapa TRM. Niingie tu TRM mara moja ni sorore sorore. Naweza angukia bling kali. Plus niko na pesa, niko na kakiru. Mnajua, do you know who my father is? My father is a rich father. Hapa street ni za Navy mtu wangu. Mungu Baba, kama hii tu tabia. Nikipita hapa mazee inanikumbusha. Kuna wakati nilikuanga na ile mashini ya pima weight. Kuna time nilikuanga na zile mashini za pima weight. Na hapo nimeona kuna jacket kali. Hey! Itabidi juu sasa sitaki kupark bike mahali nitasumbuana na mtu. Naenda niingize bike car wash. Nioge. I kill two birds with one stone. Bike ioge na ikuwe iko safe. Alafu niingie nipige shughuli moja mbili tatu. Eh? In that order. Oh, yeah. TRM here we come. Sasa napeleka bike car wash pale nyuma. Ndio sasa nikuje nifanye mambo mbili zangu hapa. Na sijui kama ilipanda bei ama bado inakuanga same. Mimi dem, lazima gari yangu ikae ikiwa safi. Mungu, si unaona hata ukinipea Range Rover nitakuwa nakaa kama imeng'ara. Imagine sasa kama bike inakaa imeng'ara, imagine Range Rover.
Seni. Kuosha bike ni how much? Nimeshapeana bike hapo car wash. Nataka niingie hapa TRM. Niende niangalie hizo bling. Huwezi ishi kutamani kitu bana jo, na unashindwa kujibaia na wewe ndio unafanya kazi. So yeah, come with me. Let's spend a day with me. Wacha tu oneni siku yangu venye na spendingi saa zile niko na kakitu. Juu leo siko job. Hey, do you know who my father is? My father is a rich father bana. Hamwezi elewa. Wachaneni tu nayo. Sawa? Kama alafu sijakula juu nasikia njaa. Alafu nimekawia kukula chicken. Si nicheze kama mimi tu mara moja. Si ndio? Ingia hapo Chicken Inn ama nikule Java. Come to think of it, sijai kula chakula ya Java walai. Sijawahi. Nafaa siku moja nijimakirie niingie hapo Java. Tuone venye itakuwa. Si ndio?
Nikaulizwa kuna
Anyway, tufike huko juu kwanza. Hakuna redstone. Ama iko juu zaidi. Acha tuangalie juu. Maybe wako juu zaidi, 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 zaidi. Aha. Hawataki pesa ya mi. Kama hawataki pesa ya mi wanasema. Haraka upesi. Mambo soja. Redstone iko wapi?
Unanirecord?
Hapana, najirekodi, ikurekodi.
Oh, unatafuta nini?
Redstone Jewelry.
Redstone.
Eh.
Hebu enda uulize na huko mbele because hii area nayo ni bank hapo sijawahi sikia.
Sawa, asanti. Eh, yeah. Huku naona ni Art Cafe. Ama nikasirike niingie hapa Art Cafe nikule bana. I want to teach myself how to live lavish. Ama hiyo si lavish, mi ndo niko na umaskini mentality. Labda mi ndo niko na umaskini mentality. Hiyo Redstone, Airtel, Safaricom, Times and Travel, The Lake. Hiyo ni restaurant. Hey jamani. Build a business in such a way that hata kama imejificha wapi, lazima mtu atafutane naye. Na sioni hata soja naweza uliza. Hadi nimejipata nimetokea Chicken nyingine. Anyway, since we are already here, si tukule tu lunch. Come to think of it, sijakula lunch and we are already here. Acha tukule lunch kwanza. Oh.
Mambo?
Poa.
Taka 3 pizza.
Sawa, spice ama normal?
Spicy.
Chips regular medium. Chips ikuwe regular ama medium?
Tofauti ni
Quantity and price.
regular.
Ukuje na soda ama maji?
Soda ya Fanta orange.
Sawa, 699.
Sawa. Unaweza kuwa unajua Redstone Jewelers.
Eh?
Redstone. Na si wako kwa hii complex yenu.
Ukishuka na hapo utaiona.
Second floor. First floor.
Ukishuka hii step, uko pale mbele.
Sawa, thank you.
Okay.
Mama. 62, 68. Umesema ni how much?
699.
699. Oh no. 8. Whoa, whoa, whoa. Yeah.
Soda mmesema Fanta Orange. Baridi
Baridi. Acha passion. Ama hiyo si passion.
Takeaway.
Eh. See what I see.
Sawa. One. Sawa.
See what I hear.
Hiyo zimekuliwa.
Nilikuwa naona
One. Uko na oda gani?
Wacha nijikil bana, njaa nayo. Nikule kwanza nijibonye, alafu niende nikatafute hizo bling bling. An hungry man is an hungry man. Thank you. Dakika ngapi? Sawa. Nasikia njaa ile mbaya walai. Venye nasikia. Acha tuanze na mazee, nimeshiba mbaya. Mazee watu, some people are doing false advertisements on TikTok. Usipokaa rada unatandikwa. Juu sasa kama hao ningekuwa na ile tamaa ya kutaka kubuy sana, niwapigie simu waniambie niwatumie do walete delivery. Shida mimi ni ya bunuasi, nipe nikupe, kama iwezi wacha ikae. Mambo ya oo, a. Cash, cash. Give me, I give you, we leave each other. Mambo ya anga deliver anga ndo hapo siko. Walai. Anyway, sasa itabidi nimeendea hizo vitu Eastleigh. Lakini wacha nichukue bike. After kuchukua bike niende nishike kimaini maini, alafu tudhonge na hiyo idhaa. Ndio maana nakwambia kama huja subscribe mazee, you gonna miss out. Subscribe. Hey, and leave a comment bwana. Si ndio tuko.
All right, and that is why we are out here.
I'm home. We, nimezunguka, nimeenda TRM, nilikuwa nimeenda kubuy bling. Nimepata hiyo duka, kumbe hizi duka za TikTok bana ni uongo. Sasa ningekuamini mtu na kierere yangu nitume pesa delivery. Mosho moja. Uzuri mi niko na means of transport. Nikiona kitu online nibambe, we nipatie direction ya duka. Anyway, nilikuwa nimesema nimeenda kununua jumpers. Ona. 1 2 3 4 5 6 7, 8. I bought 8 jumpers. Ama nifungue duka. Duka. Unajua venye nilienda ushago, makuzo wangu aliniomba zile jumpers nilikuwa nazo. Na mimi siwezi wanyima. Sasa jumper ya 500 ni kitu ya kunyima kuzo yako. So leo zile jumper zote nilienda nazo home na manguo na viatu niliwagawa. So saa hii ni kununua zingine ya fresh. Jumper 8 zinataka trouser 8, t-shirt 8, viatu pea 8. Sasa do you know who my father is? As I say, I am here to brag about God. Nilikuwa niende Eastleigh nikachukue mbling juu sasa nimekosa hiyo duka, lakini I'm supposed to fumigate my house bana. Niko na tumende huku hivi kwa nyumba, so I'm supposed to fumigate my house. So watu wa fumigation wamenipigia simu wanakuja. Hebu ona saa hii zimejificha, ngoja giza iingie. But hakuna haja ungojea ati zikuwe mingi ndio fumigate. So I'm waiting for fumigators to come. They fumigate my house. Simu niite sleepover juu sasa nyumba ikifumigatiwa nitalala wapi jamani? Ama niende Airbnb. Lakini Airbnb mtu anaweza lala peke yake walai, kunalalika kweli. Anyway, I'm waiting for fumigators. Then mi nitulie tu hapa kajing mdogo mdogo. See you on to the next one bana. And if you've not subscribed, I don't know what you're waiting for. Make sure you subscribe, share, like, comment. Nawapenda na God anawapenda juu. See you on to the next video. Adios, muchachos. Bye.